Kuna msee jana ameuliza kama Germany kuna racism. Mnaulizanga maswali zingine ngumu ngumu. So in Germany, msikuwe na shia ile worry ati huwezi come Germany, juu sijui kuna racism, siwezi enda US because kuna racism. Hiyo vitu isikufanya ati ukose kufuata your dream. Racism iko kila mahali, but ina depends racism gani unaongelelea, because kuna different type of racism. Utakuwa kanga tu hapo ukiona video online, sijui nani wamepigana US, sijui Montgomery fight between blacks and whites, sijui nini na nini, sijui Germany. No, kuja jionee kama kuna racism, uone kama utavumilia. But kama umesurvive like a place in Kenya, place na kama umesurvive tribalism, eh? Umesurvive huyu mtu ni wa kwetu, huyu ni wa wapi, huwezi pata kazi juu wewe si mtu wa huku, Unaenda interview, jina yako ya pili na kuuza, wanasema wewe umetoka huku na huku. Utasurvive huku Germany, utasurvive Ulaya, utasurvive US, utasurvive UK. So msiogope racism. Ni ile fear mtu anakuanga nayo towards another person of different ethnicity. So unapatanga racism iko but chini ya maji, si vile hata huwezi jua someone is being racist. Kama unaweza ingia train imejaa, but place umekaa kuna space kubwa, but mzungu ataamua aende akae place wamefinyana wazungu wengi, unacheki? So hii ni mode of racism, but iko poa. Mi napenda because I love my space, I love my peace of mind. Nataka nimekaa chini, nimewekelea bag yangu chini, nimetulia, kitu kama hiyo. Najua most of you may ask, ushaipatana na racism Germany? Racism utapatana nayo but indirect. Like ukienda kuangalia nyumba, unafikanga pale unapata wazungu ni wengi, karibu wote ni wazungu, everyone ni mzungu, families ni ya wazungu. Wewe ukiwa mtu black hapo, kupata nyumba, hiyo chance ya kupewa nyumba inakuanga very hard because unapatanga nyumba ya internet, kwa internet, and then ukienda kuangalia mko wengi, so unapatanga wewe utanyimwa because tuko stereotyped like ukipata Mwafrika mmoja nyumba anaitanga Waafrika karibu 10. Na hiyo shida imeletwa na wa Nigeria. Wa Nigeria wanafika huku wanapatiwa ka single room, ka room kamoja ka nyumba, alafu wanajaa karibu wa Nigeria karibu 20. So wazungu wanajuanga every African ukimpatia nyumba atakuja na familia yake yote, mabeshte wakange hapo, unapata nyumba moja iko na watu karibu 20. So unaonanga hii kelele yote, si hataki kelele, nataki na nini, so hiyo nyumba utanyimwa tu. So kitu nafanyanga, kama kwa demu mzungu ama beshte yako mzungu, namchukua, ukienda kuangalia nyumba unashika mkono, mnaenda mnaangalia nyumba and then mnapatiwa as boyfriend and girlfriend, juu kuna mzungu na kuna Mwafrika, so unaona iko balanced. So most people wanafanyanga hivyo, you take a white lady and then unamchukua, mnaenda mnaangalia nyumba, then utapata nyumba. But bila hiyo, my friends, either ukuwe job center ama ukuwe like two families na mna work, mwenye ana kazi ni hivyo, it's finished. Wewe sasa sahau mambo na nyumba Germany. Kitu ya pili ni ukiwa mgonjwa. Ukiwa mgonjwa huku Germany, they treat you equally. Utakuwa mgonjwa, peleka hosi, kuna racism ati nini na nini iko, but they will treat you right. Huku wazungu wananga hizo mambo za racism nini na nini ama nini na nini. Wao wako tu wanakutreat right, yeah? Unatreatiwa vizuri, unashughulikiwa hospitalini, unajienjoy, unarudi nyumbani, pewa madawa. Kitu ingine ni shule. Shule nayo ndio inakuwa na racism kidogo juu ya wanafunzi. They will underrate you like wewe umekuja Europe through water, eh? Kuja na boat. Even they'll make fun of you, but like teenagers hao ndo they make fun of each other. But in college you can do anything you want. Unasoma anything you want, kukuwa pilot, kukuwa dereva, kukuwa nini, nursing, they don't care. Equally, they treat you equally. Utaenjoy maisha huku, utafurahi, eh? Utafanya kozi unataka, kila kitu. So msiogope kuja Germany. So kupata mtu ako na bunduki sijui anakutishia maisha na kuambia wewe nitakumaliza, wewe sijui nitafanya nini na nini, kama in the US ni ngumu sana. So unapatanga wasee.
Huku hata wanaogopa law ile. Huku law iko very strict to everyone. Like ukichapa mtu kofi anaweza kusue, umlipe, ufanye hivi na hivi. Nawambianga kesi kama ya Nyako na Choku, unacheki? Nyako alitusi Choku. Choku naye nini? Akaenda kwa polisi, akasema kuna mtu amenitusi. Nyako akafutwa job. Kidogo tu nini alipe fine, but wakasameana kitu kama hiyo, and then ikakuwa fit. So huku ukichapwa kofi furahi sana. Wewe ni sonko, pesa ni mingi. Unachapa kofi, unatoka mbio. Unaenda kwa polisi, unachukua P3, anakuninia, anakuambia hivi na hivi, and then unaandikiwa kama fine. Mwenye amekutwanga anakulipa pesa mzuri. So huku usipigane ovyo ovyo. Ukikuja huku jua law kwa very hatari sana, especially to black people. For instance, unaweza kuwa two black people, mmoja ako na German passport, mwingine hana. Mmekuwa involved in an accident, ajali imetokea. Alafu sasa mmoja wenyu ana require assistance, ama nyinyi wote mna require assistance ya kuwa kubebwa na helicopter mpelekwe hospitali. They'll first pick the German. Nyinyi wote ni weusi, so as long as you are German citizen, they treat you like all of them, like mko tu same kama mzungu, Mwafrika, nini na nini, mnatreatiwa tu same. So atakuja achukue huyo German but ni mweusi, juu ako na German passport, anaweka kwa ndege, anabumburushwa mpaka hospitali, and then they come for you. Si tunacho hapo ukufe, they'll take huyo wa kwanza juu ako na German passport apelekwe, and then wewe baadaye. Ama kwa highway umefanya accident, ngoja kwanza wanaangalia, wakiona huyu ni German citizen ako na passport, huyo hata fanyange anything. Wewe kama una hey, driving license itaenda. So unapata kuna racism but chini ya maji, ile si direct ati mtu anakutusi, anakuita "Yo nigga." No, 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 hiyo hamna huku. Huku ni kwa starehe, starehe tupu. So msiogope kuja Germany as long as you do what's right, eh? Unasahau zile vitu mbaya mbaya, unajua huku ni kuzuri. So make sure you like, comment, share, subscribe. Niko job, ndio nafika job saa hizi. Nataka kuchange. But you people mnawatching video zangu and you don't subscribe, you don't like, nyinyi mko tu. Nataka tu niteseke. Nachipinga content lakini hamwezi like ndio iende viral. Nyinyi wa Kenya. So wacha ninge job, nionyeshe venye kuna kanga. So I'll make another video at my new workplace. So make sure you like, comment, share, subscribe, and I'll see you on the next one. Hey, ana shine. Nakaa kijana handsome.